Leo katika ulimwengu wa soka kuna game nyingi sana zinapigwa. Ukidondoka South Africa, ukiacha ile dabi ya Mamelodi Sundowns versus Kaizer Chiefs, basi pia kutakuwa kuna hii nyingine kutoka kwa Amazulu versus Cape Town City. Leo huenda tukamuona Lal Bwalya akicheza debut game yake ya kwanza kabisa kwenye ligi hii ya Premier League kutoka South Africa. Kitu kizuri ni kwamba game zote zinaruhusu muda wa kuweza kuzitazama, nikimaanisha ile ya kwanza dabi ya Mamelodi Sundowns versus Kaizer Chiefs na hii ya pamoja ya Amazulu FC versus wakikutana na hawa Town City FC. Sasa katika ligi hiyo ni kutambulishe ama nikujuze kwamba huenda kwa msimu huu tukashuhudia maingizo mapya bora ambayo yataleta changamoto mpya kwenye ligi hiyo, kwa sababu tumeona timu kama Amazulu zimeweza kufanya sajili kubwa na za muhimu pia, lakini pia Town City hawa nao wakifanya Cape Town City nao wakifanya usajili mkubwa sana. Kwa hiyo tutashuhudia moja kati ya derby kubwa sana kati ya Mamelodi na Kaizer, lakini pia hii mechi nyingine ya Amazulu versus Cape Town City ambao nao wanakutana nao jioni ya leo na kuweza kutamatisha kuanzisha ama kufungua rasmi sasa ligi hiyo ya kutoka huko South Africa. Ziko mechi nyingi, lakini mimi nimejaribu kumulika hizi game mbili ambazo technically zinaweza zikawa zina watazamaji wengi kutokana na aina ya timu zinazocheza, mashabiki, lakini pia na sehemu nyingine hizo timu zinafahamika zaidi, kwa sababu hii timu kama ya Amazulu imeweza kumchukua mchezaji kutoka Tanzania. Kwa hiyo watu watahitaji kufuatilia kuona hii Amazulu inacheza soka la aina gani na inapata matokeo gani baada ya kufanya sajili hasa kutoka kwenye vilabu vikubwa vya Simba. Endelea kusubscribe.